Kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema ya kuwa mpumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mbali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Sulemani anasema ya kwamba ameona watumwa wamepanda farasi, alafu wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa. Tutakuwa na maombi ya kupambania nafasi za watu zilizoibiwa, nafasi za watu zilizoporwa, nafasi za watu zilizozuiliwa, nafasi za watu zilizoondolewa. Kama kuna mtu amekuondoa kwenye nafasi yako akawa bosi afu ukawa chini yake, ungana nasi kwenye maombi. Kama kuna mtu amechukua nafasi yako kwenye familia, yeye anasikilizwa kama vile ndo mtoto wa kwanza, ilingali ni mtoto wa mwisho, kwa sababu yoyote ile ambayo si njema ya nguvu za giza, utahitaji kupambana na watu ambao wanafanya kuombaomba bidhaa kwenda kuchukuliwa mzigo na ilingali walitakiwa kusupply mizigo kwa wengine. Kuna watu ambao adui shetani amewafanya wanaishi kama watumwa, alafu wanasimamiwa na watu ambao uwezo wao ni mdogo kujilinganisha na wao. Sulemani alisema kwamba ameona hilo ni tatizo kwenye Mhubiri 10 mstari wa 4, roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, bosi wako, kiongozi wako, roho yake imeinuka kinyume chako, anakupiga mavita ambayo hayaeleweki. Sulemani anasema hivi, usiondoke mara, yaani usianze kusema naacha kazi, sijui kimepanda kimeshuka. Usiondoke, cha kwanza. Cha pili, Sulemani anasema usiondoke mahali ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Kuwa mpole. Kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu aliwaambia Israeli, nyamazeni tu. Manake upole, nyamazeni tu, ambao tafsiri yake anasema simama imara, usiwe na wenge, usiwe na papara, maana vita ni vya Bwana, muamini Mungu. Kwenye Mhubiri 10 mstari wa 8 maandiko anasema hivi, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. Nataka watu waliokuendea kwa waganga ili ufukuzwe kazi, wafukuzwe wao. Nataka watu waliokuendea kwa waganga ili ushushwe cheo, wapande wao, washushwe wao au waondolewe kabisa, ya kwamba shimo analochimba adui atatumbukia mwenyewe. Sulemani anaendelea kusema ya kwamba na yeye abomoae boma nyoka atamuuma. Anayejaribu kuvuruga, hiyo kuvuruga kwake amgharimu yeye mwenyewe. Fanya kazi, fanya biashara mwenzako anajaribu kuvuruga biashara ili yeye aonekane wa maana, ili akushushe wewe, na kuhakikishia kwa maombi hayo, ukisimama na sisi atafilisika yeye, atapoteza mtaji yeye. Tunataka tusimame katika mamlaka bila huruma. Hakuna huruma katika maombi ya kupambana na adui. Ukileta huruma kwenye vita, adui anakuua. Kwa hiyo hatutakuwa na huruma na mtu ambaye anakusudia mabaya juu yako. Sulemani anasema ya kwamba amechonga mawe ya ataumizwa hayo mawe, kuchonga, kufitini, kukuzunguka, kukuchongea mambo mabaya ili uchukiwe, upoteze wateja, ufukuzwe kazi, uonekane huna lolote. Maandiko yanasema hayo mawe, hizo hila, hiyo michongo itamrudia yeye mwenyewe. Tutakuwa na maombi ya siku 3 kupambania nafasi zilizoibiwa, nafasi zilizozuiliwa. Na njia nzuri ya kwenda kushinda hii vita ya kupambania nafasi yako, jambo la kwanza ni kusimama imara. Usiwaze kususa ama kuacha kazi. Sasa mwenzako amepandishwa, usiache kazi, usisuse. Lakini jambo la pili, kuwa mpole na mnyenyekevu, ila uwe mwerevu sana. Na usisahau, upole sio uboya, sio unakuwa boya, unakuwa mpole lakini unajielewa, na upole wako uwe na kiasi. Jambo la tatu, amini adui zako watatumbukia katika mashimo waliochimba wenyewe. Amini adui zako watapigwa na mawe walioyakusanya wenyewe kwa ajili ya kukupiga wewe. Na usisahau mawe ni maneno. Amini adui zako, fitina zao zitawagharimu wao wenyewe. Soma kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Utaweka msingi wa maombi yetu hapo, na Mungu hatakuacha ubaki ulivyokuwa. Tuungane pamoja katika mafundisho na katika maombi. Kuanzia kesho Engare Nairobi, usharikani, tutakuwa na maombi serious. Hatutacheka na adui mpaka tuone Mungu amejitukuza kwetu. Amen.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We